Wakati tunapambana bado na 4K, dunia inapambana na 8K. Hii ndo Afrika, lakini haina shida, tumezoea always kusubiri vipite muda wake ama vishuke bei. E bwana, hii ni Samsung Q900R QLED 8K inchi 82 Smart TV. Karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi tu ya Kiswahili ili mimi na wewe tuweze kuelewana. Hashtag ya nguvu tunasema Tech for Swahili. E bwana, hii ni moja kati ya models za Samsung ambazo zimesimama kweli kweli. Bei ya hii Q900R ni dola za Kimarekani 4859. Yani ukichange hiyo hela sawa na shilingi za Kitanzania milioni 11,268,000. Yani hapo kama utakuwa umenunua online. Na of course kama ni mfanyabiashara ataenda kukununulia na kukuwekea dukani, utainunua hii TV sio chini ya milioni 15. E bwana, hii TV mbali tu ya kwamba utaenda kuenjoy big picture, lakini ni TV ambayo ina vitu vingi sana. Moja kati ya vitu ambavyo vipo wenyewe wanakuambia kwanza ni real 8K resolution, kwamba unaenda kuangalia 8K yenyewe. Lakini pia wanakuambia ni quantum 8K processor, kwamba processor yake ambayo imewekwa ina uwezo wa kuproduce ama kutoa hiyo picha ambayo ni 8K. Lakini kuna kitu ambacho wanasema ni 8K AI upscaling, maana yake ni kwamba ina uwezo wa kutransform picha yoyote kwenda kwenye resolution ya 8K. Lakini hii kwangu mimi nimeiangalia kwa mara mbili mbili, natamani kweli ningepata hii TV na kujaribisha hichi kitu ambacho wanakisema. Nikachukua video ya 720p ile basic HD, alafu nikaangalia kama inaweza kwenda kwenye 8K. Lakini kitu ambacho mimi nakiona hapa ni kwamba at least video ya 4K inaweza ikatransform kwenda kwenye 8K. Lakini pia nakwambia ni Quantum HDR 32x, maana yake ni kwamba ni Quantum High Dynamic Range 32x. Yani ukisema HDR 32x ni sawa na kusema HDR 10+, yani ni HDR ya juu zaidi. Kwa upande wangu vitu vitatu vikubwa ambavyo nimevipenda kuhusiana na hii TV, kwanza kabisa ni spika zake. E bwana, hii TV ina spika ambazo zimetulia kweli kweli. We just imagine, sikiliza jinsi ambavyo hizi spika zinalia. Na kitu kingine ambacho nimekipenda bwana, inaweza kufanya kazi na AirPlay. Kama una device yoyote ya Apple, kama una simu ama una laptop, unaweza kushare na hii TV kwa kutumia AirPlay kama ambavyo ijustine anafanya hapa.
I can export my video, and then I'm just going to share it using AirPlay 2. And like magic, it's on your TV. AirPlay 2 support isn't just in this TV. It is available as a firmware upgrade to 2018 Samsung Smart TVs. And it's kind of crazy because this is available in 190 countries worldwide.
It is the first to have the Apple TV app integrated into the TV platform. No external hardware is needed.
Cha tatu ambacho kimenivutia kweli kweli kuhusiana na hii TV bwana ni kioo chake, display yake. Yani kweli ni QLED TV, yani ile maana ya quantum dot light emitting diode, kweli hii TV ndio maana yake. Picha yake imetulia sana ukiwa unacheza game, ukiwa unaangalia movie ama ukiwa unafanya chochote, ukiangalia iko kioo cha hii TV, ni TV ambayo imetulia kweli kweli. Na uweze kuenjoy vizuri kuhusiana na hii TV, funga sehemu ambayo kuna mwanga wa kutosha, yani utaenjoy zaidi picha yake. Ukiweka kwenye kiza mwanga utakuwa ni mkali sana, kwa sababu QLED of course siku zote unasema ya kwamba imeongezewa mwanga na rangi. Kwa hiyo hii ni TV ambayo unaenjoy kweli kweli na ni 8K. Kwa hiyo ukiwa unaangalia hiyo quality ya 8K, mimi bado sija experience kuangalia quality ya 8K ikoje, lakini natamani sana ningepata nafasi ya kuangalia picha ya 8K. Bado 4K ni kali kinoma noma. Sasa just imagine hiyo 8K ikoje. Special thanks ziende kwa dada anaitwa ijustine, mmoja kati ya mdada ambaye anafanya tech for English. Hizi cuts za video zote ni zake. Unaweza ukachukua time yako kutembelea YouTube channel yake, search tu ijustine. Mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye kutoka Tanzania, East Africa, na kuambia kuhusu technology kwa lugha nyepesi tu ya Kiswahili ili mimi na wewe tuweze kuelewana. Kana mimi kwenye page yangu ya Instagram pamoja na TikTok, kote huko natumia Snashtz.